Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2018 ndugu yetu Charles Francis Kabeho, Mheshimiwa DC wa wilaya ya Lindi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Lindi Mheshimiwa Godfrey Zambi, Mheshimiwa DC wa wilaya ya Lindi pamoja na kamati yako yote ya ulinzi na usalama, kwa heshima kubwa napenda kuanza itifaki ya ukabidhi Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Lindi.
Naomba nikukabidhi waandishi wa habari wote wa ndani na nje waje sasa katika wilaya yako ya Lindi. Waandishi wa habari tafadhali. Mheshimiwa DC, nikukabidhi askari polisi ambao tumeshirikiana nao pamoja na mkimbiza mwenge wa kimkoa. Askari wote polisi ambao tumeshirikiana nao. Naomba
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kilwa, waheshimiwa viongozi, wakuu wa idara, kamati ya ulinzi na usalama, tunasema tumekimbiza mwenge Kilwa kwa furaha sana,
Asante.
na
Makofi.
hamasa ilikuwa kubwa mno.
Asante sana.
Sasa kwa kuwa mimi ni misi gari namba 5, naomba nielekee upande wa kulia. Mmemwona
Anakuja huyo.
misi gari namba 5, mmemwona?
Anakuja mama vizuri.
Mko tayari? Hodi manispaa, hodi manispaa, mtaweza mziki wangu? Weka DJ, weka vitu.
Mheshimiwa DC wa Lindi, naomba ukabidhi wataalamu wote wa mkoa wa Lindi. Kwa heshima kubwa sasa, Mheshimiwa DC wa Lindi, naomba ukabidhi wakimbiza mwenge wa kitaifa. Kama mnavyowaona wazalendo hawa, wachapakazi hawa, sasa kwa heshima kubwa nikukabidhi kwako kiongozi wetu wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2018 ndugu yetu Charles Francis Kabeho. Karibu sana.
Kaka yangu kipenzi chetu Charles Francis Kabeho, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2018, tunakukaribisha sana Lindi. Hakika wanalindi wana hamu kubwa ya kukuona kwanza na kushiriki nawe katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa letu.
Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Kilwa safi! Manispaa oye!
Oye! Kwa ajili ya kupata gwaride la scout. Karibu sana. Mwenge oye! Sasa kiongozi wa mbio za Mwenge anapata sauti kwa vijana hao kwa heshima ya kumkaribisha manispaa ya Lindi. Tushuhudie scout. Wanatembea hawa wakumpisha kiongozi wa mbio za Mwenge. Tushangilie wote, tushangilie wote, kiongozi wa mbio, tushangilie wote. Anakwenda kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, anamsalimia pale akiwa sambamba na mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Godfrey Zambi. Mwenge oye! Yaani we acha tu. Asante sana. Kiongozi wa mbio za Mwenge anaendelea kusalimiana na viongozi mbalimbali, anaendelea kusalimiana na viongozi mbalimbali kwa ishara ya kukaribishwa. Mwenge oye! Ai ai ya Mwenge, ai ai ya Mwenge wo! Makofi, makofi, makofi akina mama vigelegele. Ai ai ya Mwenge, ai ai ya Mwenge wo! Ai ai ya.
Mimi Comrade Christopher Emili Ngubiagai ambaye kwa sasa ndiye mkuu wa wilaya ya Kilwa, nipo tayari kukabidhi mwenge huu wa uhuru wa mwaka 2018 Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema uweze kukamilisha vyema mbio hizi za mwenge na wewe uweze kukabidhi kwa mkuu wa wilaya mwingine. Mungu wetu akubariki sana.
Mimi Shaibu Isa Ndemanga, mkuu wa wilaya ya Lindi, nakiri kupokea waandishi wa habari, wakimbiza mwenge ngazi ya mkoa, askari, mratibu wa mwenge ya mkoa na wataalamu wengine, na wakimbiza mwenge kitaifa. Lakini pia nakiri kupokea mwenge wa uhuru kutoka kwako ndugu yangu Christopher Ngubiagai, mkuu wa wilaya ya Kilwa, ukiwa salama salimini. Naahidi nitaukimbiza mwenge huu katika kilomita 82 za leo na kilomita 50 za kesho nitakapokabidhi airport ukiwa salama. Mwenge huu utapita katika miradi 6, utafungua miradi miwili, utazindua miradi miwili, utaweka jiwe la msingi mradi mmoja, na utatembelea vikundi vya wajasiriamali na kutoa mikopo kwa vijana na wanawake. Mwenge huu ndugu yangu Christopher Ngubiagai, mkuu wa wilaya ya Kilwa, katika miradi yote hiyo itagharimu bilioni 10 milioni 759 501,414. Mungu nisaidie.
Makofi, shangwe na vigelegele. Vijana sisi tumekwisha uwasha. 1 2 3. Makofi wote. Mwenge ndio unaowasili. Mwenge oye! Mwenge oye! Sasa mwenge umekwisha wasili. Kama mnavyosikia vijana wetu wa Girl Guide wa manispaa ya Lindi, mwenge ndio umekwisha washwa na umekwisha wasili katika manispaa yetu ya Lindi. Mwenge oye! Mwenge oye! Mheshimiwa tuongoza mbio za mwenge kitaifa. Sasa namkaribisha mkuu wa wilaya ili aendelee na ratiba.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa Hapa tulipo ni shule ya sekondari Mitwelo, ni shule mpya, ni matokeo ya mafanikio ya elimu bure. Tulifaulisha wanafunzi wengi, tukakosa na pahali pa kuwapeleka. Tulilazimika kupambana kupona kupona, wananchi hao walianzisha wenyewe. Tuliuza wazo kwa kata yenye uwezo. Hawa walisema tunaweza, na wamejenga, na wanafunzi wale ambao walikosa madarasa kule wameweza kuingia. Watoto walikuwa wanasafiri zaidi ya kilomita 11 kwenda ambapo mahali pana shule. Tutaomba baada ya kukagua kutufungulia shule yetu. Lakini shule hii tumeanza na klabu ya wapiga rushwa, utaitembelea utawaona. Na hapa pia tunao programu ya vijana jiajiri. Wako vijana ambao wamekosa nafasi ya kwenda kidato cha kwanza na form 4 ambao wamekosa kwenda kidato cha tano. Sisi tunawakusanya, tunawaunganisha na VETA, wanapata mafunzo, wanapewa na vifaa. Pale tuna wenzetu wa Plan International na VSO wanawapa vifaa, wanajiajiri. Tuliona ukishatembelea klabu ya wapiga rushwa uwaone na hao vijana ambao wamepata fursa hiyo baada ya kukosa kwenda kidato cha kwanza, sasa ni fundi umeme, sasa ni fundi makenika, sasa anashona na anafanya shughuli nyingine.
Mwenge wa Uhuru oye! Madarasa safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Lindi, Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Manispaa ya Lindi, ndugu mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Lindi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, viongozi mbalimbali mlioko mahali hapa, pamoja na wanafunzi na wananchi wote, Mwenge wa Uhuru oye! Naamini wote tumepita kwenye ukaguzi huu, kuna vitu ambavyo tumeweza kuviona. Labda ningetaka kwanza kuuliza, kiti kimoja pamoja na meza ni shilingi ngapi mnatengenezea? 75,000. Njoo tu mzee hapo, maana tunaelekea kwa kuna maswali mengi. 75,000 kiti pamoja na meza. Pamoja na hilo niulize tena, mmetengeneza viti vingapi na meza ngapi ambazo zipo hapa mpaka sasa?
Tumetengeneza viti 200 na meza 200 za wanafunzi, meza 16 na viti 16 vya walimu.
Lakini naamini tumehesabu hazijafika zilizomo humu, au vingine viko wapi? Vimefika? Vingine vimetoa kwenda nje. Okay, sawa. Ukiniambia vingine umetoa kwenda nje hapo sawa, lakini ndani ni hesabu. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa mimi niwapongeze kwa kazi nzuri mliweza kufikiria na kuona kwamba muweze kujenga madarasa haya pamoja na matundu ya vyoo mengi kiasi hicho. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, niseme kwamba mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2018 niko tayari kuweza kufungua madarasa haya ili yaweze kutumika kwa makusudi yaliyokusudiwa. Mwenge wa Uhuru oye! Asanteni sana.
Kiongozi wa mbio za Mwenge sasa wa Uhuru mwaka 2018 anaweza kuja kuzindua rasmi jengo hili la shule. Shule ya sekondari Mitwelo imefunguliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa ndugu Charles Francis Kabeho tarehe 25 mwezi wa 6 2018. Mwenge oye!
Mwenge wa Uhuru oye! Rushwa safi, rushwa oye! Alafu natakiwa uziwe klabu hii ni hatari. Eti mafundisho umepewa kwa siku ngapi? Siku nyingi. Sasa mbona mnasema rushwa safi, rushwa oye? Alafu nyie mnatakiwa mkapambane na rushwa, alafu mnaikubali rushwa. Mtapambana kweli? Kweli? Anauliza maswali. Swali la kwanza, nini maana ya rushwa?
Matumizi mabaya katika ofisi ya umma kwa ajili ya manufaa binafsi.
Ndugu zangu wananchi, Niweze kutoa maelekezo kwamba tuzidi bado kuimarisha vijana kwa mafunzo mbalimbali, wazidi kujiamini. Lakini pia niombe ndugu zangu wadogo zangu, msipanic. Sawa? Inawezekana mmeingiwa na hofu kubwa namna gani ya kuweza kujibu maswali. Sawa? Kwa hiyo msiogope, nendeni katika jamii muende mkaifundishe madhara ya rushwa, rushwa ni nini, watu waache kutoa rushwa na wala kupokea rushwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema haya, niseme kwamba nimetoa maelekezo tangu bado endelee kufundishwa kwa ajili ya kuweza kuimarika. Mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2018 iko tayari kuzindua kamili.
Rushwa shule ya sekondari Mitwero imezinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa ndugu Charles Francis Kabeo tarehe 25 mwezi wa 6 2018. Mwenge oye!
Wa ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya manispaa na wadau kuchanga pesa na mafuta kwa ajili ya kuwanunulia mafuta wenzetu walemavu albino. Utatuzindulia zoezi hilo kwa kugawa mafuta pisi zisizopungua 400 kwa wenzetu albino. Tatu, tutakuomba ili kuwa manage bodaboda ni lazima wawe na umoja. Tayari tumeanzisha umoja wa bodaboda manispaa ya Lindi. Serikali imekubali kuwasajili. Tutakuomba leo wakabidhi cheti cha usajili kilichotolewa na serikali. Na mwisho tutakuomba uone na kukagua ushuhuda wa watu vijana na wazee waliokuwa wanatumia madawa ya kulevya wameacha na sasa wameamua kuisaidia serikali
Mwenge wa Uhuru oye! Chama cha waendesha pikipiki na bajaji safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Lindi, kwanza awali ya yote mimi nipende kuwapongeza chama cha waendesha pikipiki na bajaji kwa kuweza kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wote wanakuwa kitu kimoja, kwa sababu wote wanafanya kazi ya usafirishaji wa abiria. Lakini jambo jingine la pili, wanapoungana namna hii inakuwa ni rahisi kwao kuweza kupewa elimu ya usalama barabarani na vitu vingine vya kuweza kuwasaidia kuweza kufanya kazi yao kwa umakini na ufasaha. Hivyo niko tayari kuweza kukabidhi cheti hiki cha chama cha waendesha pikipiki na bajaji kwa ajili ya makusudi waliokusudia kwamba chama chao kisajiliwe, na pia niwakumbushe, fuateni sheria za barabarani na utii wa sheria. Mwenge wa Uhuru oye! Asanteni sana.
kupata hizi pisi zote. Tumesevu zaidi ya milioni 3 na kitu kwa sababu ya wadau walijitolea kufanya hivyo. Wapo ambao wamechangia, wamesema hatutaki hata pesa yetu ijulikane. Gharama halisi ambayo tumetumia ni karibu 350,000 tu kutoka milioni 4. Tunawashukuru sana wadau waliotusaidia. Karibu sana uweze kugawa kwa ndugu zetu hao.
Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Lindi, kwanza awali ya yote nipende kupongeza serikali ya wilaya ya Lindi pamoja na serikali ya manispaa ya Lindi kwa kushirikiana na wadau kuweza kuona kuna umuhimu kwa namna moja au nyingine kuweza kuwasaidia ndugu zetu mafuta kuweza kutumia ili kuweza kuendelea na matumizi ya mafuta haya. Lakini sambamba na hivyo, kwa kweli mimi niwapongeze kwa sababu ni sehemu chache wanaweza kufanya namna hii kuweza kugawa mafuta haya kwa watumiaji. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niko tayari kuweza kukabidhi mafuta haya ili waweze kuyatumia kwa makusudi waliokusudia, ili aweze kuwasaidia kuweza kupakaa na kuweza kuendelea na matumizi ya mafuta haya vizuri. Mwenge wa Uhuru oye! Kiongozi wao anayekabidhi huyo.
Wamekaa mbalimbali sana, wamekaa mbalimbali sana.
Yao. Hela zimeshaingia kwenye akaunti. Na semeni ukweli, inawezekana wajamaa wakasema zimeingia kumbe bado. Ndio zimeshaingia. Hawajaangalia. Zimeingia shilingi ngapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Lindi, awali ya yote nipende kuipongeza Halmashauri ya Manispaa ya Lindi kwa kuweza kutenga fedha 10% ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vijana na wanawake. Hivyo niko tayari kuweza kukabidhi fedha ambayo imeshawekwa kwa mfumo wa tisi kwa kikundi cha Upendo Baharini kiasi cha fedha milioni 3. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Lindi, niko tayari kuweza kugawa fedha ambayo imeingia kwa mfumo wa tisi kiasi cha shilingi milioni 3 kwa kikundi kiitwacho Eleko Group. Hii naomba nione vitambulisho vyenu vya umri vya kuthibitisha kwamba kweli nyinyi hamjazidi miaka 35. Mko wangapi mzee? Ha? Watano. Wenzenu wako wapi? Naombeni wote waje hapa. Wilaya, niko tayari kuweza kugawa fedha kiasi cha milioni 5 kwa kikundi cha vijana kinachoitwa Imani Group baada ya kuwa na sifa za kuweza kuwa vijana.
Mwenge wa Uhuru oye!
Mkurugenzi aliweza kuyasema, lakini pamoja na hivyo kwenye hii taarifa ilikuwa inahusu pia na magari ambayo yako hapo mbele yetu tunayaona, lakini hii yote imeweza kutokana kwa sababu ya saving ya barabara hii, kwamba waliweza kujenga, lakini baada ya hapo wakaweza kusave kilichobaki, na badala yake halmashauri iliweza kuongezea fedha zingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vitu vyote hivi vinakamilika. Basi mimi niseme kwamba mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2018 tuko tayari kuweza kuzindua barabara hii yenye urefu wa kilomita 6.2 kwa maelekezo kwamba hizo taa waweze kuzifunga kwa mujibu wa muda walioweza kukubaliana. Mwenge wa Uhuru oye! Asanteni sana.
Sikiliza sauti ya Wakuziwa International. Toleka.
Kiongozi wa mbio za Mwenge sasa anazindua rasmi barabara. Uzinduzi wa barabara za lami zenye urefu wa kilomita 6.2 za manispaa umefanywa na ndugu Charles Francis Kabeo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 25 mwezi wa 6 2018. Mwenge oye!
Mkuu wa wilaya ya Lindi, Mheshimiwa mbunge mlioko mahali hapa, Mheshimiwa mstahiki meya wa manispaa ya Lindi, viongozi mbalimbali mlioko mahali hapa, wote tumeweza kupata fursa ya kuweza kukagua supermarket hii. Labda mimi kwanza nipende kuipongeza halmashauri kwa kuweza kuona kwamba eneo hili sasa waweze kuingia pia kama walivyoingia kwa ajili ya kuweza kuboresha huduma zitakazoweza kupatikana katika manispaa yetu hii ya Lindi. Ina maana kwamba sasa watu inawezekana pia tuweze kununua samaki katika mazingira ambayo ni mazuri, tunakuwa tunahakika kwamba kweli wametunzwa vizuri, lakini pia tuweze kununua bidhaa mbalimbali kupitia supermarket hii. Kwa hiyo kwa wilaya, Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2018 iko tayari kuweza kufungua kuzindua supermarket hii ili iweze kuendelea na huduma zake. Mwenge wa Uhuru.
Leo kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa tarehe 25 mwezi wa 6 2018. Mwenge oye! Sasa kiongozi wa mbio za Mwenge anaenda kukata utepe kuashiria ufunguzi. Anafunguka, anakwenda pale taratibu kabisa, anakata utepe, piga makofi na vigelegele. Mwenge oye! Anaingia sasa rasmi kabisa baada ya kuzinduliwa. Anakwenda shopping sasa. Kiongozi wa mbio za Mwenge anaangalia sasa, anakagua, anafanya shopping, hana wasiwasi. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru.
Kwa mwaka 2018 niko tayari kuweza kuzindua maji haya ili yaendelee kutoa huduma kwa jamii hii iliyoko mahali hapa.
Vigelegele, vigelegele. Kiongozi wa mbio za Mwenge sasa anazindua rasmi. Tupige makofi wananchi wote, wananchi wote tupige makofi. Kibao kinaonekana mradi wa maji Chikonji umezinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Charles Francis Kabeo tarehe 25 mwezi wa 6 2018. Mwenge wa Uhuru oye! Chikonji oye! Anakwenda sasa kwenye kile kiuno cha kwanza kwa ajili ya zoezi na kuweza kuhakikisha kabisa kama yale maji kweli yanatoka na anafanya ile kazi kwa umakini kabisa. Tumpigie makofi. Ai ai ya Mwenge, ai ai ya Mwenge wo. Makofi ai ai ya Mwenge, ai ai ya Mwenge wo.
Mwenge wa Uhuru oye! Manispaa ya Lindi oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Lindi, naomba nichukue nafasi hii nitoe taarifa fupi na nimalizie kwa kukukabidhi wakimbiza mwenge wote ngazi ya mkoa na taifa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Manispaa ya Lindi tulipokea mwenge jana kutokea Kilwa, na mkuu wa wilaya ya Kilwa ndo alinikabidhi mwenge huu wa uhuru. Tumeukimbiza kwa jumla ya kilomita 82, kwa maana kilomita za miradi, lakini ukijumlisha na za leo kutoka tulipolala mpaka hapa ni kilomita 50, kwa hiyo ni jumla kilomita 132. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ratiba yetu jana ilionyesha Mwenge wa Uhuru ungepitia miradi 6 yenye thamani ya shilingi bilioni 10 milioni 759 501 414. Mwenge wa Uhuru ulifanikiwa kupitia miradi yote, kwa maana ya miradi miwili ya kufungua, miradi miwili ya kuzindua, mradi mmoja wa kuweka jiwe la msingi, na Mwenge wa Uhuru pia ulikwenda katika kituo ambacho waliweza kutoa cheki kwa vijana na wanawake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na miradi hiyo, kiongozi wa mbio za Mwenge pia aliweza kufanya shughuli mbalimbali zingine zilizofanywa katika maeneo mbalimbali. Moja, alitoa cheki kwa wanawake na vijana kama nilivyosema, cheki yenye thamani ya milioni 84, lakini pia alikagua na kushuhudia ushuhuda wa vijana ambao walikuwa wanatumia madawa ya kulevya, sasa wameacha na wanatusaidia katika kampeni dhidi ya madawa ya kulevya katika manispaa ya Lindi. Alizindua klabu ya wapiga rushwa, alitembelea vikundi vya vijana ambao wanafahamika kama vijana Vijana ndani ya vijana, mradi wa vijana jiajiri kwa maana Youth Economic Empowerment, ambao kwa manispaa ya Lindi tunawakusanya, tunawapeleka VETA, wanapata mafunzo, tunawapa vifaa na hatimaye wanajiajiri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kiongozi wa mbio za Mwenge alifanya shughuli pia ya kukabidhi cheti cha usajili kwa vijana wa bodaboda ambao wameanzisha umoja wa bodaboda manispaa ya Lindi. Kiongozi wa mbio za Mwenge pia alishuhudia juhudi za manispaa katika kupambana na ukimwi, aliona vikundi ambavyo vinajihusisha na shughuli hiyo. Kiongozi wa mbio za Mwenge pia alizindua na kukabidhi mafuta maalum kwa ajili ya albino. Sisi manispaa ya Lindi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeanzisha programu maalum kwa kushirikiana na wadau, tunatafuta mafuta na kila baada ya miezi 6 tunakabidhi kwa albino. Jana alizindua zoezi hilo. Kiongozi wa mbio za Mwenge pia aligawa vyandarua kwa akina mama pale Mnazi Mmoja, lakini hakugawa tu, aliuliza na maswali na alijiridhisha kwamba kweli wanaelewa maana nini ya malaria. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, usiku wa mkesha pamoja na mkesha, lakini tulifanya zoezi la upimaji wa virusi vya ukimwi pamoja na malaria. Kwa upande wa malaria, jumla ya wananchi ambao walijitokeza kupima ni 190, kati yao wanaume ni 100 na wanawake ni 90. Matokeo yakiwa kama ifuatavyo: wanawake ambao walikutwa na malaria ni 5 ambao ni 5%, na wanaume ambao walikutwa na malaria ni 11 ambao ni 12.2%. Hawa wote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walianzishiwa dawa ile ile jana usiku. Kwa upande wa virusi vya ukimwi, jumla ya wananchi 237 walijitokeza, kati yao wanaume ni 137 na wanawake ni 100. Kati yao waliojitokeza wanaume 137, wawili walikutwa na matatizo, wana virusi vya ukimwi, nayo ni 1.6%, na wanawake ni mmoja ambaye alikutwa na tatizo sawa na 1%. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asilimia hizi kwa maana ya wawili wanaume na mmoja mwanamke, kwa toto ya watu waliojitokeza ni 2.2%. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kutoa taarifa hiyo fupi, naomba nikuthibitishie kwamba mwenge tulipokea salama na wakimbiza mwenge tumekesha salama, hakukuwa na matatizo hadi tunaingia katika uwanja huu. Nimlete kwako kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2018 ndugu yetu Charles Francis Kabeo kutoka Dar es Salaam.
Mwenge wa Uhuru oye! Manispaa ya Lindi safi! Mkoa wa Lindi oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Lindi, awali ya yote kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika mahali hapa salama. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Lindi, nikushukuru wewe pamoja na wananchi wote wa Halmashauri ya Manispaa ya Lindi kwa ushirikiano mzuri ambao umetuonyesha na kutupatia wakati tumefika katika wilaya yako. Lakini sambamba na hilo tuweze kukupongeza kwa jinsi ambavyo wananchi walijitokeza kwa wingi wakati tukipokea Mwenge wa Uhuru, tukikimbiza na hata wakati wa mkesha. Asanteni sana. Kwa ndugu zangu manispaa, tuseme kwamba mmeutendea haki Mwenge wa Uhuru. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, una wajibu sasa wa kuweza kuusimamia ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru, uhakikishe kwamba wananchi unawaletea maendeleo baada ya huo ujumbe kuwa tumeshaufikisha kwa ufasaha katika wilaya yako. Lakini sambamba na hilo, niwakumbushe pia watumishi kuweza kuwajibika na kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba wanatoa huduma kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vijana sita ambao umetupeleka kwenda kwa mkuu wa mkoa wa Lindi, sisi vijana wote tuna afya njema kwa mujibu wa vipimo vya daktari vya leo asubuhi. Daktari kathibitisha kwamba tunakwenda kweli kwa ajili ya kufanya kazi, lakini naamini tukitoka hapa mkuu wa mkoa kuna sehemu anatupeleka kwa ajili ya kwenda kutukabidhi. Naamini kwamba pia tutafika tukiwa na afya njema. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini pia mimi nikushukuru kwa nafasi ya pekee kwa jinsi ulivyoweza kutoa ushirikiano wa utendaji wewe pamoja na wananchi na watendaji wako wengine na viongozi mbalimbali uliopo katika wilaya ya Lindi. Lakini sambamba na hayo yote, ndugu zangu, Ingekuwa ni safari au ratiba ya kitaifa, kwa kweli tungeweza kubaki manispaa ya Lindi. Mwenge wa Uhuru oye! Upendo mzuri mliokuwa nao, ukarimu na jinsi ambavyo mmeweza kutupokea. Lakini kwa sababu tunaendana na ratiba ya kitaifa, inatulazimu tuende katika mkoa wa Lindi ili mkoa wa Lindi nao akatukabidhi katika mkoa mwingine. Hivyo ndugu zanguni, tuseme asanteni sana kwa upande wa watu wa halmashauri ya manispaa ya Lindi na wilaya ya Lindi kwa ujumla.
Sasa hivi sisi wote
Mimi Shaibu Isa Ndemanga, mkuu wa wilaya ya Lindi, nachukua nafasi hii kukukabidhi Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Lindi, Mheshimiwa Godfrey Zambi, Mwenge wa Uhuru ambao nilipokea jana kutokea Kilwa, tumeukimbiza katika manispaa ya Lindi na leo nakukabidhi ili uweze kuendelea na ratiba nyingine. Ee Mungu tusaidie.
Mimi Godfrey Wesa Mzambi, mkuu wa mkoa wa Lindi, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka unameremeta kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Lindi ndugu yangu Ndemanga ambaye aliukimbiza katika halmashauri yake jana. Aidha, napenda nikiri kwamba nilipokea huu mwenge tarehe 20 kutoka mkoa wa Mtwara ukiwa katika hali nzuri, ukiwaka na kumeremeta, na leo au jana ulipohitimisha mbio zake, na leo tunawaka kwa ajili ya kwenda Zanzibar pia ukiwa katika hali nzuri. Tuna imani yetu kwamba tutasafiri salama. Lakini pia naomba nikiri kwamba nimewapokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru kimkoa, nimepokea timu ya waandishi wa habari na wote waliokuwa wameambatana timu ya mkoa katika shughuli za kukimbiza mwenge katika mkoa wetu, na wote wakiwa katika hali ya usalama. Aidha, nimepokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru 6 wa kitaifa wakiwa katika hali nzuri, ambapo pia tutakwenda kuwakabidhi katika mkoa wa Kusini Unguja hivi punde. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie ili tuweze kusafiri salama. Amen.
Ngoja
Wakimbizaji wa mwenge kitaifa salama.
Mwenge wa Uhuru oye! Wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa oye! Wakimbiza Mwenge wa Uhuru kimkoa oye! Na sisi wote oye! Ndugu zangu, naomba nitumie fursa hii kwa kweli kuwashukuru sana ninyi wote ambao mmeshiriki kwa njia moja ama nyingine katika kukimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa katika mkoa wetu wa Lindi. Niwashukuru sana sana. Lakini kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu yangu Charles Francis Kabeho pamoja na wenzako, mimi kwa niaba ya mkoa niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmefanya kazi vizuri sana katika mkoa wa Lindi.